Watu 23 wanashikiliwa na Jeshi la Polisi wilayani Tabora kwa tuhuma za kuwatapeli zaidi ya vijana 100 ambao waliahidiwa kupewa ajira, lakini walipofika Tabora wakajikuta wakipigwa danadana na kukosa la kufanya. Deusdedit Katwale, mkuu wa wilaya ya Tabora ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya hiyo, amethibitisha kushikiliwa kwa watu hao 23 waliohusika kuwatapeli vijana hao, ambapo ameagiza vijana zaidi ya 100 waliokuwa wamepangishiwa nyumba maeneo mbalimbali ya mji wa Tabora kwa lengo la kupatiwa ajira kurejeshwa kwao kwa kuwa wanafundishwa kuwa matapeli.
Watu wengi wanakuja kulalamika ofisini kwa sababu ya udanganyifu ambao umekuwa ukiendelea katika mji huu. Kuna watoto kama nyie wanakuja wanadai waliambiwa kuna kazi Tabora, lakini wakifika hiyo kazi haipo na kuna kitu kingine tofauti na hiyo kazi walioitiwa. Kwa hiyo baadhi yenu wanakuja kwa ajili ya kuomba nauli warudi makwao. Lakini kuna baadhi ya watu tumewakamata kwenye marindo yetu wakifanya biashara ambazo sio halali. Na katika mahojiano imebainika ni kwamba waliitwa wakifikiri kwamba kuna kazi ya kufanya Tabora, na walipofika hakuna kazi yoyote waliokuwa wakiifanya na hakuna kazi yoyote waliopewa, tofauti na matarajio waliokuwa nayo. Na kuna baadhi nimeletewa na madhehebu ya kidini, wameenda kujisalimisha kwenye makanisa na wengine misikitini wakiomba msaada wa kurudi makwao kwa kesi hizo hizo. Sasa baada ya kufanya utafiti tumebaini kwamba ninyi ndo mnafanya biashara hizo hapa. Kampuni inayojiita nini inaitwa? Ehe. Hiyo ndo inafanya biashara za kuwaita watu hapa Tabora na kufanya udanganyifu ambao sisi kama serikali hatuwezi kuvumilia. Taharuki ambayo tumekuwa tukiipata kutoka kwa wananchi na watoto mbalimbali, maana sehemu kubwa ni vijana wa rika la miaka 17, 18, watu ambao hatuwezi kuvumilia kuona kwamba changamoto hiyo inaendelea katika manispaa hii. Na kutokana na madai ya taasisi mbalimbali ambazo zimekuwa zikipitia changamoto hiyo, hasa za kidini ambazo wengi wenu mnakimbilia huko baada ya kushindwa, tumegundua udanganyifu huu unafanywa na hii kampuni hapa. Na mimi kama mkuu wa wilaya hapa nataka niseme kwamba kuanzia leo sitaki kuona biashara hiyo ya udanganyifu katika manispaa ya Tabora. Ninyi wote mnaofanya biashara hiyo hapa ni marufuku kuanzia leo. Sitaki kuona darasa hilo hapa, sitaki kuona mtu akiendesha biashara hiyo hapa. Na kwa kuanzia sasa, viongozi wenu wote ambao wamekuwa wakishiriki kuwaita watu kutoka mikoa mbalimbali, Jeshi la Polisi, OCD, hakikisha watu hao mnawashikilia, mnawachukua maelezo ya kutosha, na kama iko kesi ya kujibu akajibu kesi mahakamani. Lakini tumebaini kwamba biashara hii inayoendelea hapa si biashara halali, kwa sababu hakuna leseni yoyote tumeona ikifanya imekatwa kwa ajili ya kufanya biashara hii, wala hakuna mapato ya serikali ambayo yamelipwa kupitia TRA pamoja na mamlaka zingine. Kwa hii biashara si halali, biashara haramu, na hatuwezi kuifumbia macho. Kuanzia sasa, OCD pamoja na ustawi wa jamii wako wapi? Ustawi wa jamii, hakikisheni kambi zote ambazo zimekuwa zikiendesha mafunzo haya kupitia viongozi wao wagharimikie nauli zote za kuwarudisha watoto wote nyumbani.
Wote walioko hapa, hao ninaowaona, nikiwaona hapa mtaani mnazurura, kuanzia leo tunakula sahani moja na wewe. Biashara ni haramu, hatuwezi kuivumilia, inatengeneza changamoto nyingi kwenye jamii. Wako watu sasa hivi huko tumewakamata wanafanya biashara ambayo siwezi kuitaja hapa, lakini wanatokana na biashara hii ambayo nyewe mnajiita ni biashara gani sijui. Hatuwezi. Halafu mnafanya biashara udanganyifu. Tuna dhamana ya kulinda maisha na usalama wa raia, na sisi ndio watu ambao tunaweza tukawasaidia. Huu ni utapeli, msiendekeze utapeli. Iko elimu wanayowapa, elimu ya kijinga, elimu ya kitapeli. Hatuwezi kuvumilia kuona kwamba mnapewa elimu ya kitapeli na sisi tupo. Rudini makwenu mkafanye kazi halali, mkafanye biashara halali. Wengi wenu mnatoka makwenu hamjaaga. Hayo nayo tumeyapata kama malalamiko.
Kwa majina naitwa Atieno Rigo, afisa ustawi wa jamii, niko Tabora Manispaa. Tumekuja kuangalia baada ya kupata taarifa kwamba kuna vijana wamekusanywa mahali hapa wakiwa wamepewa taarifa kwamba wamekuja kuajiriwa mahali hapa Tabora na kampuni ya Alliance Global. Kwa haraka haraka tumefika, tumewabaini, mpaka sasa tuna taarifa nao wa vijana 92, lakini wakiwa na viongozi wao 13. Na kwa haraka haraka baada ya kuwa tumepata taarifa nao, baada ya kuwa tumekuja sio siku ya jana, kuna baadhi mpaka sasa wanasemekana kwamba hawakuweza kufika kwenye kambi yao hapa leo. Wanafika, wanaelezwa kwamba wanafika, wanakuta wameshatafutiwa vyumba maeneo mbalimbali ya Tabora, kwenye mitaa ya Tabora, wanakaa huko, lakini mwisho wa siku wanakuja kupewa elimu. Wao wanavyosema kwamba wanapewa elimu kwa ajili ya mambo ya afya, wakisambaza swala la dawa, lakini wanasema wapo kwenye system. Na katika mahojiano yetu tumefanya kuwauliza baadhi yao, wamekiri kwamba toka wamefika hapa bado hawajaanza kupata faida, isipokuwa wao wakifika ili aingizwe kwenye system anatakiwa alipie, kuna package ya kulipia. Anapofika anatakiwa alipie shilingi 30,000, lakini baadaye 30,000, lakini baadaye pia kuna package ya kulipa shilingi 900,000, milioni 2 na kuendelea. Lakini kwa baadhi tumeshawabaini kwamba tayari mpaka sasa wanahitaji nauli, wanaomba kwamba nauli ili warudi kwao. Sasa kutokana na maelekezo ya mkuu wa wilaya, shughuli hizi amezifunga na ametutaka kwamba tusimamie kuhakikisha vijana hawa wanarudi kwao.
Jina naitwa Samson Samuel kutokea mkoa wa Singida. Nilishirikishwa na rafiki yangu alinipigia simu, kaniambia kwamba kuna kampuni inafanya kazi inaitwa Max Foundation, inajihusisha na masuala ya biashara, kwamba hiyo biashara inafanya kazi ya kutoa bidhaa na kuingiza, nyingine inajihusisha na afya, sekta nyingine inajihusisha na wageni kutoka na kuingia. Tukaelewana pale, akaniambia kwamba mshahara kwa mwezi unalipwa 350,000. Kadri unavyofanya kazi mshahara wako unazidi kuongezeka. Lakini nilipofika huku nikakutana na jina lingine tofauti na ile hapa. Toka nilipofika nilikuwa sina namna tena ya kurudi nyumbani kwa sababu nilikuwa sina nauli, sina nini. Itabidi nikawa na mimi natoka na kuja ofisini.
Kwa majina naitwa Nikta John, nimetoka mkoa wa Arusha. Naiomba serikali kwa wale tuliotoa pesa zetu waturudishie tuweze kurudi manyumbani mwetu.